Hatimaye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson ametoa kauli kuwa hamuogopi Joseph Mbilinyi aka Sugu. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amesema hahofii kukabiliana na aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aka Mr. Sugu endapo watakutana katika kinyang'anyiro cha kugombea jimbo hilo katika uchaguzi mkuu ujao 2025 utakaokuwa huru na wa haki. Daktari Tulia Ackson ametoa msimamo huo wakati akijibu swali katika mahojiano maalum na runinga moja nchini na kufanyika katika makazi rasmi ya spika huyo jijini Dodoma. Pamoja na mambo mengine, spika aliulizwa ikiwa atishiki kukabiliana na Sugu katika uchaguzi unaoitwa huru na haki, hasa ikizingatiwa kuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wapinzani wengi waliamini kuwa nguvu ya ziada ya dola ilitumika kuwabeba walioshinda. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amesema hahofii kukabiliana na aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aka Mr. Sugu endapo watakutana katika kinyang'anyiro cha kugombea jimbo hilo katika uchaguzi mkuu ujao 2025 utakaokuwa huru na haki. Na hatimaye maafisa wa polisi nchini Uganda wanamsaka mwanamke anayedaiwa kutoroka nyumbani baada ya kumchoma mke mwenza kwa sindano iliyokuwa na sumu. Jackie Namubiru anadaiwa kumuua mke naoneza na Kimela Lydia mwenye umri wa miaka 23 baada ya kumdunga sindano yenye sumu na kutoroka nyumbani. Kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na jarida la Ripost, Lydia alikimbizwa katika kliniki ya Bulamu na kuhakikishwa hadi ya hospitali na alipofikishwa hospitali ya Biansi iliyoko Masaka baada ya hali yake kuzidi kuwa mbaya. Mwathiriwa aliaga dunia kwa kutiliwa sumu mwilini mnamo Aprili 24 mwaka 2023 saa 12 asubuhi. Msemaji wa polisi Fred Enanga alisema siku ya tukio. Enanga aliongeza kusema kwamba tukio hilo huenda litatendeka kutokana na wivu baina ya wake wenza au kwa sasa mshukiwa anasakwa vikali na maafisa wa polisi wa nchini Uganda. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Maafisa wa polisi nchini Uganda wanamsaka mwanamke anayedaiwa kutoroka nyumbani baada ya kumchoma mke mwenza kwa sindano iliyokuwa na sumu. Na hatimaye Kambaya na wenzake waikana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wanachama wa CUF waliojiunga Chadema kutangaza kuondoka ndani ya chama hicho wakiongozwa na ndugu Abdul Kambaya. Wanachama hao wamesema wamefikia maamuzi hayo mara baada ya kukutana na changamoto kutokana na mafanikio ya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hivyo wanaondoka na kuwa wanasiasa huru wasio na chama. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wanachama wa CUF waliojiunga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema watatangaza kuondoka ndani ya chama hicho wakiongozwa na ndugu Abdul Kambaya. Wanachama hao wanasema wamefikia maamuzi yao mara baada ya kukutana na changamoto kutokana na mafanikio ya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hivyo wanaondoka na kuwa wanasiasa huru wasio na chama.